Hey, karibu baba.
Baba habari?
Mimi ni mzima. Wewe umeshindaje?
Niko salama sana.
Ni kama nimewahi kuona.
Lakini si kitambo nimekuja tu kujizuia. Sasa baba alikuwa anaulizia kama OMUSUNGU wako.
Na hujapita huko kwa keja yake huko.
Okay jaki. Najua sasa huyo OMUSUNGU anakuanga na shida. Hata anamgea sijui pangi, hata unapita kwa anakata panga. Kuna siku nimeenda amwambia hivyo asubuhi akanimwagia maji nikaenda tu kwetu.
Baba. Sasa ilikuwa unatakaje?
Sasa ilikuwa nataka kumuona sijui kama anaweza patikana.
Sasa ai, sasa si ungepitia huko mwenyewe.
Hapana. Ilikuwa mama yangu anamhitaji kiasi hapo nyumbani, kuna kazi hapo ilikuwa inatakana afanye.
Kazi gani?
Kuna kazi hapo tu ni mingi tu hapo nyumbani, kama anakuja kukatia ng'ombe nyasi na manepia.
Anakuja kufanya nini kwanza? Na nini ingine?
Hiyo tu peke yake, hakuna ingine.
Sasa mnamlipanga aje?
Kumlipa, namlipa kwa ng'ombe. Sasa kazi ingine anafanya ni kutukamulia ng'ombe.
Kazi ingine? Sasa mnamlipa aje?
Hiyo ng'ombe ndogo kike tunamlipa 200. Alafu hiyo kubwa hiyo tunamlipa
Na huyu mtoto huyu anaweza kuhesabu pesa huyu.
500. Anaweza kwanza vile mama yangu anampenda.
Sasa anampenda. Sasa ona baba, nikwambie, sinataka tufanye hivi.
Sawa.
Mnamlipanga kila siku, si ndio?
Kila siku.
Na huyu mtoto hapa hivi hata tukilala njaa atoe hata ya korokoro. Sasa umeona yenye nataka tufanye. Enda waambie mama yako. Kwanza wewe unatokanga wapi?
Mimi ni mgeni hata kwa unaona kuna nyumba kubwa imejengwa pale hivyo mbele ya geti ya blue. Mimi natoka hapo.
Oh, hapo ndio kwenu.
Hata mimi ni muniu tu hapa kwa hii area. Mimi ni muniu tu.
Oh, haya, sasa nikwambie, enda waambie mama yako hiyo pesa yenye anampeanga kila siku asimupe, amweke. Yaani ananilipa mimi mwisho wa mwezi, ananipatia mimi.
Na atakubali kweli, na atakubali kweli.
Huyo anafanya tu kazi. Mimi ni baba yake, wachana mtoto afanye kazi. Unasikia? Sasa wewe ni mgeni tu hapa.
Lakini wacha najaribu. Mimi ni mwakaniu tu, nimekwambia mimi ni muniu tu hapa kwa hii area. Hata nimekuja tu juzi kwa hiyo geti ya blue tu.
Oh, sawa baba.
Sawa, akikuja umwambie akuje nyumbani.
Sawa.
Baba, huku nje vitu inasumbua.
Vipi inasumbua aje?
Nilikuwa nakuambia kumbe baba wewe nao nakusalamia nini kama mama sikuwa namsalamia.
Zoea kusalamia baba yako kwanza, mjinga wewe.
Ona baba ulisema mimi sikuenda university, kumbe hii university si yote. Sasa rais kenye anatoka kwa hiyo boma yenye walihamia hapo juzi juzi gate mzuri. Sio ati alikuwa anapata tu mtihani ati ataenda university. Pia ameanguka tu mtihani kama mimi.
Ameanguka mtihani, kwa nini ameanguka?
Amepata D minor, aendi campus.
Na wewe venye unasema wanaonea maskini sasa ni kwa nini?
Sasa ndo nimekuambia sasa, kumbe we are poor because of handwriting. Unajua handwriting ndo inatuangusha sisi watu wa maskini. Kumbe kupita mtihani ni mzazi akulishe vizuri.
Akulisha vizuri namna gani?
Baba, sisi hapa tukikula vizuri tangu mama arudi kwao si ni omena.
Sasa wewe unataka ukule vizuri aje?
Si aende kwani mama alienda na nyama kwa bucha.
Umeona tukikula kitu mwagikia ama tunakula tu vizuri.
Tunakulanga tu hapa sukuma kama mbuzi.
Sasa wewe unataka ukule aje? Unataka ukule samaki?
Wazazi huku wanajali, wengine wanakula vizuri. Wewe pesa yako ukipata mie nikupeleke kwa mama Pima. Unaona watoto wake vile walinona.
Aya. Sasa wewe unataka tufanye aje?
Sasa babu, wewe tangu mwaka ikianza ikienda kuisha ufanyangi kitu ya maana, si usemeko kitu ya maana.
Sasa wacha sasa nikuambie. Niko nataka hii shamba ya huku kwa ndizi huku nikuachie, unasikia? Ya huko chini nifanyaje? Niuze. Unasikia? Alafu nifanyaje? Ninunue hoteli na duka huko town.
Sasa hoteli ya nini? Na wewe baba, acha nikuulize, hiyo shamba inafaa tufanye aje? Ukiuza na ya huko chini, basi pia mimi unanipeamo pesa.
Wewe mtoto akili yako, nimesema yako na kuachia huku yangu ya chini ninauza.
E, na hii si nikoma na mama, si nikoma na mama
Alafu nakupea mama yako alienda mwaka gani wewe mtoto?
atarudi.
Tangu kikue hivi kwa miguu mimi nimeumia na wewe hapa alafu
Kama ni hivyo basi sitauza basi. Acha tuache.
hautauza ama shamba ni langu.
Na hapa si watatukata mapanga, watakuja usiku wachukue vitu.
Nimekwambia tunaenda kuishi town. Na hata wewe viatu nitakupima tu.
Baba, hii vitole yangu inapita hata slippers peke yake tu ndio inapita. Viatu tulipima na mama Christmas ikakataa.
Wewe yeye hakukupima, alienda kukununulia hapo, alikuwa na pesa namna gani? Sasa niko na pesa.
Hakuna viatu inanitosha mi vitole yangu kwa huko kwa nini?
Aya, sasa umeona sasa saa hizi sasa. Ninataka utahiri hii mwaka.
Baba kwanza nilipigako chinyimba ile siku usiku. Ilikuwa vizuri.
Basi umeanza kukuja vizuri. Nataka wakutairi, unasikia? Hii miaka mingi ya nyuma unatorokanga.
Baba mi mama atarudi ndanipeleka hospitali.
Au mama yako anaenda kukutairi aje ama ni baba yako?
Atanipeleka hospitali.
Hakuna kupeleka hospitali mpaka wakutairia hapa nje.
Nilionako akikata penje hivyo ni uchungu mimi hiyo yenu.
Wewe ulikuwa kwa damu yake ama kwa akili yake ndio kuona, wewe ni yeye ndio kuona uchungu wenye anahisi wewe.
Mimi naenda. Mimi hata ukianza maneno ya kutairi mimi sitaki hiyo maneno.
Na hii mwaka mpaka wakutairi wewe, huyu mtoto anaanza kuwa na heshima mbaya.
Uko na continue.